Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hii leo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu alikuwa anaongea na waandishi wa habari katika makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu amejibu juu ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira kumtaka ashiriki mdahalo pamoja naye, ambapo Lissu amesema kufanya hivyo ni kupotezea watu muda wao. Lissu amesema hayo akizungumza na wanahabari makao makuu ya chama hicho mkoani Dar es Salaam siku ya Jumatano Februari 12 mwaka 2025. Na pia Tundu Lissu akasema kwamba mzee Wasira ale vitukuu, asipotezee watu muda, mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno mazito ambayo Tundu Antipas Lissu ameweza kuyaongea hii leo. Ni kama pengine ni dhihaka ama kumkosea heshima mzee Wasira kusema kwamba asiwapotezee watu muda, yeye akalee tu vitukuu, achane na hayo mambo ya siasa. Hakika maneno yamekuwa ni mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna comment nyingi sana kuhusiana na kauli hii ya Tundu Antipas Lissu dhidi ya makamu mwenyekiti wa chama cha CCM Stephen Wasira. Mtazamaji wa Bongo Super Media, unahisi hii kauli ambayo ameizungumza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, wewe unaona amefanya sawa kuzungumza kauli hiyo ama amemkosea heshima mzee Wasira? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments ili watu waweze kufahamu mtazamo wako na maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Tundu Antipas Lissu. Maoni yako ni muhimu sana. Andika hapo katika sehemu ya comments, lakini pia tukutane tena katika video nyingine. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media.